Ni kweli kulikuwa na kama uhaba ambao wa mafuta ambao sisi kama kamati ya usalama ya mkoa katika moja ya majukumu yetu ni pamoja na kufuatilia mwenendo wa bidhaa mbalimbali ikiwemo bei ya mafuta, lakini uhakika wa chakula. Kwa hivyo tulikutana na tukaangalia bei katika halmashauri zetu zote na wilaya zetu zote. Tulivyoona kwamba kuna bei ambayo inaonekana sio bei ya serikali au bei halali, tukawaita wenzetu wa EWURA na kuwaeleza kwamba kuna maeneo kama Urambo tunaambiwa bei imefika mpaka 7,000, kuna tatizo gani? Kwa hivyo kazi ilianza ya kuweza kuhakikisha wanafuatilia maeneo mbalimbali na kuonekana kwamba kuna ujanja ambao unafanyika katika wale wanaoleta mafuta, lakini pia katika baadhi ya vituo vinavyouza mafuta, kwani kuna wengine wanaonekana kwamba mafuta yakiletwa yanajazwa kwenye madumu na yanakwenda kupelekwa maeneo ili kupelekea kuonekana kwamba kuna uhaba ambao kwa kiasi kikubwa kwa Tabora tumeona kwamba ni uhaba ambao ni wa kutengenezwa. Sasa mimi nitoe tu wito kwamba yoyote atakayekuta anafanya kitu kama hicho na ikagundulika, atafutiwa leseni yake ya biashara na sheria zitafuata. Tunaomba sana tusitengeneze taharuki isiyofaa, lakini tunajua kwamba ili linaloendelea linakwenda kumwathiri mtu wa kawaida, mwananchi wa kawaida ambaye sasa badala ya kupanda bodaboda kwa kiasi cha 2,000 atatakiwa alipe zaidi kwa sababu amenunua mafuta kwa bei ya kugongwa. Lakini pia hata vyombo vingine, mabasi wataamua kusimama shughuli zao kwa sababu ya kukosa mafuta. Kwa hivyo tunafuatilia na mimi napata kila siku taarifa ya EWURA ya hali na mwenendo mzima wa masuala ya mafuta. Kwa hivyo niwatoe hofu kwamba tunaendelea kulisimamia hili na tutahakikisha kabisa wale watakaoendelea kufanya mambo kama haya tutawadhibiti kufuatana na sheria na taratibu za serikali.